Baadhi ya mikoa ikiwemo Dar es Salaam, ukisema daladala mara moja utafahamika kuwa unazungumzia usafiri wa aina hii hapa. Tofauti na mkoa wa Shinyanga, wao ukisikia daladala tambua wanakusudia usafiri wa baiskeli. Baadhi ya wananchi mkoani Shinyanga wamesema wanapenda usafiri wa baiskeli kwa sababu bei yake ni ndogo, ambayo inaanzia shilingi 200, 300 hadi 500, lakini wanashindwa kupanda bodaboda kwa sababu zina bei kubwa kuanzia shilingi 1000 na kuendelea.
Tabia ya baskeli watu wa Shinyanga wanaipenda sana kwa sababu ina matumizi madogo madogo, bei yake ni nzuri, ni ya haraka, hainaga usumbufu kwamba asubirie labda mpaka ajaze ndo aondoke. Ndo maana watu wa Shinyanga wanaipenda sana baskeli. Pia baskeli ndo kitu cha nzilishi katika matumizi ya usafirishaji hapa Shinyanga. Kwa mfano kama baskeli ilitanguliza ndo ikaja pikipiki, baadaye bajaji. Sasa baskeli ndo maana imekaa sana Shinyanga kwa sababu Shinyanga bado hatujapata vizuri barabara za kuwa na haisi ambazo zinaweza zikachukua baskeli.
Babu zetu walikuwa na mila zile za mabaskeli, maana uwezo ulikuwa hamna, na mpaka sasa hivi Shinyanga tunadumu kwa ajili ya huo mweleo kwa ajili ya mababu zetu.
Ambapo watu wa Shinyanga wanapenda kutumia usafiri wa baiskeli kwa kuwa wamezoea tangu zamani Shinyanga ianze, wanatumia usafiri wa baiskeli. Wamezoea na maana na wakongwe wa zamani ndio walioleteleza huwa wanatumia usafiri wa baiskeli. Na uwezo na maana inategemea na uwezo wa watu, kama wana uwezo wanatumia baiskeli.
Toka vijijini mpaka mjini, enzi toka za mababu mpaka sasa, watu tunazidi kuomboleza hiyo mila yetu kwamba Wasukuma wote tunatumia maisha ya baskeli. Tumeanzia kununua baskeli mpaka wajukuu tunanunua baskeli. Kwa hiyo usafiri wa baskeli ni usafiri ambao tunautegemea sana kwa mkoa wa Shinyanga.
Emmanuel Chibu, mwendesha daladala, amesema wateja wengi wanapenda baiskeli kwa sababu hazina usumbufu kama magari. Baiskeli zinawabeba na kuwafikisha mpaka majumbani kwao, lakini magari yanawashusha njiani. Ndiyo maana watu wa mkoa wa Shinyanga wanapenda sana usafiri wa baiskeli.
Nazungumzia swala la abiria wa Shinyanga wanavyopenda daladala, wanapenda daladala kwa sababu anataka kubeba daladala mpaka safari anakotaka kufika, sio kushushiwa njiani. Huwezi kumshushia njiani, ndio watu wa Shinyanga wanapenda kushushia anakotaka, sio kwamba unamshushia kwenye kituo, hawataki, hata sehemu husika nako anataka kwenda, ndio hivyo.
Aha. Kwani magari huwa bodaboda zinawafikisha au magari yanawafikisha?
Magari si yanatumia kwenye sehemu ya kituo.
Mhm.
Sasa time anataka kufika nyumbani kwake mpaka mlangoni kwake anataka.
Mm. Bodaboda kwa nini hawapandi?
Boda boda sababu hela ni haitoshi, mzunguko wa pesa Shinyanga ni mfupi mdogo, hawakizi. Anataka 200 300.
Kwani shilingi ngapi nyie mwa mnapandisha wateja?
200 daladala, boda boda ni 1000.
Eh.
Sisi ni 200 daladala. Hapo mpaka anapotaka kufika kushukia, sio njiani.
Kwa nini mnapenda kupanda daladala sana watu wa Shinyanga?
Kwa jina naitwa Kamwezi Martin Bundala.
Aha.
Kwa kweli tunapenda kupanda daladala kwa sababu daladala wana kiasi kidogo cha pesa ambacho sisi huwa tunapanda kwa sababu ya kulingana na bei yao ni nafuu kuliko pikipiki. Pikipiki wenyewe wanaanzia shilingi 1000, lakini daladala tunapanda hata kama una 300 una 500 unakwenda sehemu unayotaka.
Mkoa wa Shinyanga ni mmoja wa mkoa ambao hauna usafiri wa daladala za magari kwa sababu wakazi wake wanapenda usafiri wa baiskeli. Pia huendesha wanaume pamoja na wanawake.
Subscribe Mwananchi Digital.